Swali langu namba 127 lipate majibu ya serikali. Asante sana.
Asante. Majibu kwa swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati Subira Mgalu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota, mbunge wa Nanyamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Shirika la Maendeleo ya Petroli nchini TPDC imekamilisha kazi ya ujenzi wa miundombinu ya kupeleka gesi asilia katika mitambo ya kuzalisha umeme wa muda katika kiwanda cha saruji cha Dangote umbali wa mita 100 kutoka katika toleo la kwanza la gas block valve station namba 1. Mheshimiwa Mwenyekiti, awamu ya kwanza ya mradi wa kuwezesha matumizi ya gesi kuzalisha umeme kwa kiwanda cha Dangote ilikamilika na kuanza kufanya kazi mwezi Agosti 2018, ambapo hadi kufikia mwezi Aprili 2019 kiwanda cha Dangote kimeanza kutumia wastani wa futi za ujazo milioni 5 kwa siku kwa kuzalisha umeme. Awamu ya pili ya mradi inahusu ujenzi wa miundombinu ya bomba la kusafirisha gesi asilia kutoka BVS 1 kwenda kwenye kiwanda cha Dangote umbali wa kilomita 2.7 kwa ajili ya kuwezesha gesi asilia kutumika kama nishati ya kuchoma malighafi ya kuzalisha saruji. Jumla ya gharama za mradi ni shilingi bilioni 8 na milioni 200. Awamu ya pili ya mradi ilikamilika mwezi Desemba 2018 na sasa kiwanda cha Dangote kinatumia gesi ya wastani wa futi za ujazo milioni 15 hadi 20 kwa siku kwa ajili ya uzalishaji wa saruji.
Asante Mheshimiwa Chikota.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue nafasi hii kuipongeza serikali kwa kutimiza ahadi yake kupeleka gesi kwenye kiwanda chetu cha saruji cha Dangote. Lakini pamoja na pongezi hizi na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, pamoja na kupeleka gesi kwenye kiwanda chetu cha Dangote, kuna viwanda vingine ambavyo vipo mkoani Mtwara, hususan viwanda vya kubangua korosho. Je, serikali imejipangaje sasa kupeleka gesi kwenye viwanda hivyo ili vitumike katika shughuli ya uzalishaji katika viwanda hivi? Lakini swali langu la pili ni kuhusu usambazaji wa gesi majumbani, kwa sababu gesi inayozalishwa ni nyingi, matumizi bado ni kidogo. Je, serikali imejipangaje kuongeza idadi ya watu watakaotumia gesi majumbani kwa wilaya Nanyamba, Newala, Masasi na mikoa mingine ili tutumie gesi yetu ipasavyo? Asante sana.
Asante. Majibu kwa maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Subira.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Abdalla Chikota, mbunge wa Nanyamba. Kwanza nipokee pongezi zake kwa niaba ya wizara baada ya kukamilisha ahadi yetu ya kumpelekea gesi kiwanda hiki kikubwa cha Dangote kinachozalisha saruji. Lakini pili, nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge Chikota kwa kazi nzuri anayofanya katika kufuatilia kabisa matumizi ya gesi. Maswali yake mawili ya nyongeza yalihusiana na mpango wa serikali wa ni lini serikali itasambaza gesi katika viwanda ambavyo viko mkoa Mtwara ikiwemo vya kubangua korosho. Napenda nimtaarifu serikali yetu inatambua umuhimu wa gesi katika kuwezesha viwanda kuzalisha malighafi kwa kutumia gesi na ina mpango kabambe wa kusambaza gesi katika maeneo ya viwanda. Mpaka sasa tuna viwanda zaidi ya 27 ambavyo vinatumia gesi, na sasa hivi kuna mradi ambao unatekelezwa wa kusambaza gesi majumbani na viwandani, na hasa maeneo ya Mtwara na maeneo ya Mkuranga. Na ninapozungumza hapa tayari TPDC imeshakamilisha mazungumzo na mkataba wa mauziano ya gesi ya viwanda vya Knauf, Gypsum Mkuranga na Lodhia Mkuranga. Sasa kwenye viwanda vya kubangua korosho, naomba ni vitaarifu wawekezaji wetu wote wenye viwanda katika ukanda huu ambao bomba la gesi limepita kutoka Mtwara kwamba serikali fursa hiyo ipo, waje tu tuzungumza na TPDC na imejipanga katika uwekezaji huo, na kwamba hata katika mpango wa matumizi ya gesi kiasi cha trilioni 8 cubic feet zimetengwa kwa ajili ya matumizi ya viwanda tu. Swali lake la pili alikuwa anauliza ni lini usambazaji wa gesi asilia katika majumbani. Nataka nimtaarifu kwanza, sasa hivi hata Mheshimiwa Waziri wetu Dr. Medard Kalemani alizindua mradi wa usambazaji wa gesi asilia katika mkoa wa Mtwara na Dar es Salaam, na kazi inayoendelea ni ununuzi wa vifaa mbalimbali, na mpaka sasa hivi vishanunuliwa vifungashio, vifaa vya kupunguza mgandamizo wa gesi, vifaa vya kupimia gesi majumbani, na mradi huu wote vifaa vyote vitakamilika ifikapo mwezi Mei 2019.
Haya, asante.
Kwa nimthibitishie Mheshimiwa mbunge, kazi ya kusambaza gesi katika mikoa ya Mtwara, Lindi na Dar es Salaam inaendelea. Asante sana.